Wakati tunaendelea na episode ya 79, nikukumbushe juu ya umuhimu wa kujoin kwenye grupu langu la WhatsApp ambapo nimeweka linki hapo chini kwenye sehemu ya comment. Huu ni ujumbe wa mwanzo naanza nao ili kukukumbusha umuhimu wa kuwa karibu na mimi, kwa sababu hiyo ndio itakayokusaidia kujua mambo yote ambayo huwa nayatangaza mara kwa mara. Katika grupu nimeweka linki mbalimbali za channel zangu nyingine za YouTube ili kusudi usiwe unapata shida jinsi ya kuzipata. Ukiingia kwenye group langu la WhatsApp utakutana na hizo linki, lakini vile vile pia pale unapoandika chochote mimi nakujibu moja kwa moja. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni rahisi katika swala zima la mahusiano ya mawasiliano baina yetu. Hakikisha basi unajiunga kwenye WhatsApp group, linki yake nimeipini hapo katika sehemu ya comment chini hapo mtazamaji. Haya, karibu sana, tuendelee na episode ya 79. Tamthilia inaitwa Love is Fate. Bila shaka unajua yako mengi yaliyojitokeza katika episode zilizopita, na hasa kile ambacho tumeweza kuona Yuan Bin na baba yake sasa wanakwenda kurudi nchini Thailand, lakini tumeona kuna kitu ambacho mimi na wewe hatujajua majibu yake itakuwaje. Kuna picha halisi ambayo ameiona Bibi Ma kuhusiana na ajali ambayo atakuja kuipata Xiao Yushe. Sasa swali ni moja tu. Je, ataweza kuizuia hiyo ajali ama itakuwa namna gani? Tuendelee na episode ya 79.
我在他身上
Nimeona picha nyingi sana baba kumuhusu yeye.
到了很多我。爸，我真的很害怕他，
Ninaogopa sana baba, kuna kitu kitampata.
是因为我。
Sijui hata ni kwa nini naogopa namna hiyo.
不管怎么样，我一定要想尽任何办法去。
Haijalishi, lakini nitajaribu kufanya chochote kinachowezekana nizuie.
爸，你赶紧醒过来好。
Baba, naomba basi uamke mapema.
我身边的话，
Unajua ungekuwepo na mimi pamoja nisingekuwa naogopa kwa kiasi hiki eti.
我肯定不会像现在。
Binti anaongea na baba yake na hatimaye tunarudi sasa kwenye ofisi ya Mr. Song.
二位来了，坐。
Haya, nyi wawili mmekuja. Haya, mketi hapo.
玉祥，这事情办法拖住了马总，为我们争取了时间。
Yushan, kuhusiana na Guoyu, ni kutokana na wewe ndio maana tumeweza kujua kwamba amekuja hapa hotelini na alikuwa anaenda kwa nani.
不像他，
Sio kama huyu mshenzi hapa.
不管交代他什么事，娄子不把。
Yaani kila ninachomwambia afanye lazima atavuruga tu.
宋总，这个事儿的确是我没。
Mr. Song, ni ukweli kwamba jambo hili sikulifanya sawa sawa, lakini sitakuangusha tena.
我觉得我办的还。
Lakini mimi nafikiri labda pengine nimefanya kazi nzuri pia.
韩德昌跟韩元斌马上要去泰国处理灵州的事情，
Ninayo taarifa kwamba Haden Chang pamoja na Yuan Bin wanakwenda Thailand wakiwa na Miss Lin.
两家的联姻行为来了个。
Sasa unajua hii pia inaweza kutuletea pia mambo mengine baadaye.
玉祥，这
Unafikiria nini kuhusiana na hili Yushen?
以韩德昌的手段，以及韩家的势力，
Kuhusiana na Haden Chang pamoja na mwanae na hili swala la hii ajali si swala muhimu sana. Lakini pia ni swala la muda tu.
加上危机公关的能力，
Hawa watakuja kuzozana katika mambo ya mawasiliano.
很快就会过去了。
Lakini pia naamini hiki kitu kinaenda kuisha siku si nyingi.
分析的不错，
Aise, una tafakari vizuri sana.
客观。
Yaani kwa utulivu, halafu unasema vitu kipekee sana.
人 家的事情再闹得那，
Sasa hakuna haja ya kufikiria sana familia ya mzee Han.
现在把他们两个人支走，我们就可以专心对付马可爱。
Na hata hivyo wakiondoka hao wawili tutakuwa na muda mzuri sana wa kukaa vizuri na Miss Ma. Ukiwa una maana gani?
现 在不用对付了，
Sasa unajua hatutakuwa na haja ya kupambana nao tena.
在这么短的时间，
Katika kipindi kifupi tu tumeweza kupata fedha nyingi.
我 去给会
Hebu sikiliza nikwambie.
准备去活动活动。
Niache bwana, saa hizi mimi naenda zangu kufanya mazoezi.
好。
Haya basi sawa. Alizungumza vitu pale mbele ya Shayushan na ikamsaidia Shayushan kuelewa picha halisi ya vitu vinavyokwenda.
原来还有期限，
Kwa hiyo kumbe kuna mambo anayoyapanga.
难怪宋天明上一次失败，
Ndio maana kumbe mzee Song mara ya mwisho alishindwa kufanya baadhi ya mambo.
怎么办？
Kwa hiyo mimi nifanyeje?
才能帮到可爱？
Nitawezaje kumsaidia Kai? Yaani huyo binti tayari kila mara anamchechua tu, lakini yeye bado hajakata tamaa. Sasa kuna watu wamejificha mahala, yani wamekaa mahala fulani. Unaona kuna mwandishi wa habari hapa na alitumwa na Miss Ma akaambiwa tafuta bodyguard wawili. Washapewa kazi, maana yake wako kwa ajili ya kumlinda jamaa. Sasa kijana ameshaanza kuhisi kama kuna watu wanamfuatilia. Sasa sikia nikwambie. Kijana akajua okay, kuna watu wananifuatilia. Nia wao wanataka kumlinda.
Lakini je, anajua kwamba basi wanataka kumlinda?
给我来个这个。
这么有毅力。
Hao watu mbona wananifuatilia?
你可以免费的试喝一口，
Aliweka maji pale akaanza kukimbia.
一下我们的百岁山免费试喝的活动。
Haya, basi ndio hivyo. Ilibidi kurudi mahala fulani kwenda kujificha.
你干嘛呢？你紧张？
Oya vipi, mbona kama una wasiwasi?
王杰战，
Au unamkimbia spy nini?
跟踪我？
Kuna watu wananifuatilia.
谁跟踪？
Nani anayekufuatilia?
是不是那个赵金峰？上次
Au ni Mr. Zhao nini? Yule jamaa hakupendi unajua.
什么没必要？你自己想想看，郭宇，
Hebu jifikirie na wewe, labda pengine ni jamaa.
我觉得这事没这么简单。
Usifikirie mambo mengine ni rahisi kama unavyofikiria. Labda pengine ni Zhao anataka kurudi kwenye nafasi yake, naona mimi namwekea na mambo mengi ni.
似乎并不想伤害我。
Lakini kwa nini anataka kunidhuru?
那什么情况啊？
Kwa hiyo wewe umepangaje sasa?
不，你是不是搞的？
Au kabla hujaniletea kitu chochote kizuri, hebu niachie bwana.
我告诉你啊，我冲你来也没一定。
Alafu mimi nakuonya. Usije ukakuta wao ndo wanakufuata wewe.
你提醒一下。
Mimi sina hatia yoyote, eh? Wewe na Shunchen muwe makini sana nyinyi. Kijana aliendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Huyo mwandishi wa habari ambaye pia na yeye aliwekwa aliendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Tunaona mzee Song amepanda kiti cha nyuma, lakini basi siti ya mbele kijana ndiye ni yeye ndio anayeendesha. Ile gari ilianza kumfuata nyuma. Haya, sasa kuna vitu ambavyo Miss Ma alishaviona. Acha tuone kuna kinachoendelea hapa ni nini kitakachotokea.
陆姐都有照片的。
Hizi ni picha ambazo nimezipiga muda sio mrefu.
他最近开车了没有？
Umesema yeye ndo anaendesha? Ndio yeye ndo anaendesha.
明。
Amembeba mzee Song kwenye gari.
我就不知道了。
Mimi sijui kama aliyepanda ndio mzee Song.
宋 总喝了酒，
Lakini nafikiri ndio yeye.
车了。
Yeye ndo ameondoka na gari anamuendesha.
为什么非要夏雨行开车不可？
Lakini tuna madereva hapo hotelini, kwa nini aendeshwe na Shayushin?
这件事情我要好好安排一下。
Basi ngoja kuna vitu nipangilie alafu nitawaambia kitu.
你们二位都是李记者推荐给我最
Nyinyi wawili mnatakiwa kufanya kazi na huyu reporter.
信任你们，
Najua mtakuwa na kazi nyingi za kufanya.
务必给我保证这个人的出行安全。
Hakikisheni huyu mtu anasafiri salama.
即使跟
Lolote litakalo mpata mnatakiwa mnifahamishe mimi.
你怎么也在这儿？
Haya, leo uko na Miss Ma sio?
拍我啊？
Umekuja kumpiga picha au ndo nini?
不对啊，你们俩怎么在一起啊？
Hapana, haiwezekani. Kwanza nyinyi wawili mnawezaje kuongea?
难道
Au labda pengine Miss Lee.
陆小姐，我
Nimekuja tu hapa kidogo, lakini hata hivyo wewe unakumbuka mara ya mwisho tumefanya kazi ukanifukuza.
你这不都看上可爱？
Kwa hiyo unataka kuwa boyfriend wake na bosi au?
行，你们聊。
Hapana, haiko hivyo. Sasa alivyotoa begi pale kuna kijikaratasi alikisahau. Bibie naye mbea kweli.
夏雨行，
Sasa ni sio karatasi, ni picha. Ni Shayushan. Akashangaa sana.
哎，
Mwambia Kai,
你这玩的什么？
mbona hivyo ghafla tu naona una picha ya huyu jamaa?
就是偷拍。
Au sikuta umemtumia masniper nini wakammalize? Bwacha mambo yako mengine bwana.
公益片拍完了，回来玩。
Vipi hiyo sinema mliokuwa mnarekodi? Nakwambia bado.
我这公益片，
Yaani tunapambana tu kurekodi huko, tunazunguka mitaani.
所以你就玩起了跟踪。
Au na mimi umeanza kunifuatilia nini?
能不胡说吗，陆小姐？
Hebu achaga mambo yako unayoongea wakati mwingine wewe.
哎，想跟他和好呢，
Alafu unajua hata mimi nataka kupatana naye.
可 以帮你。
Nimependa sana kama jinsi ambavyo alifanya mwanzoni, ningeweza kukutana naye tungeongea mambo mengi.
你还真提醒我了，我这
Huhitaji kunikumbusha lakini.
你还真能帮得上。
Hebu nisaidie kitu kimoja. Unasemaje? Unataka nikusaidie?
在，绝对。
Basi kwa kuwa niko hapa mimi niko tayari kukusaidia kwa lolote. Amepewa kazi sasa, anatakiwa kumsaidia bibie. Ni nini hiko ambacho anataka kumsaidia bibie? Haya, unaona bibie ameenda sasa kwenye chumba ambacho nafikiri huko ndo anakopatikana Shayusha. Tazama tazama kila pahala, vuruga sana chumba, pekua kwenye vitabu. Ni nini alichotumwa kutafuta? Mimi na wewe hatujui kitu gani ambacho ametumwa kutafuta, lakini tunaona wazi kwamba kibarua kigumu alichopewa ni kuna kitu ina maana anatakiwa akipate. Haya, baada ya muda walisikia kuna mtu ndani. Kwa sababu bibi amekuwa anatikisha tikiza vitu. Wakati anapekua pekua basi akajikuta amegusa vitu vya watu.
Sasa Shai Yusha naye drama nyingi. Ile simu yake inakava kama bastola. Akaanza kuishika kama ameshika silaha. Hebu muone. Kijana wetu ana mbwembwe nyingi sana. Mpaka aje kukua mtu mzima huyu. Basi akachukua rungu pale ndani. Tuage na silaha hata za jadi jamani. Mambo ya kusema wazungu wanatumia bastola. Angalia mtu kashika rungu pale. Mwingine shika sijui ilikuwa ni chupa ile. Anataka kuhakikisha litakalokuwa na liwe. Huyo mwizi lazima tumnase. Wanaanza kupeana ishara. Wewe utazunguka huku, mimi nitazunguka huku. Sasa angalia, binti ni wa ajabu sana. Yaani eti kaenda kujifunika na blanketi. Yaani sehemu pekee ambayo ameona ni ya kujificha ni kitandani. Umewahi kuona vituko kama hivyo? Haya basi ndio hivyo. Wakaamua sasa wamzunguke ili wamalizane naye vizuri. Msije mkanipiga ni mimi. Sasa wanakuja kumchunguza namna hii. Wewe Lu Chen Chen. Sasa binti anajichekelesha, hi.
放这，放这。我跟你们说啊，我为了上镜好看，半个多月都没吃上饭了，饿死我了。
你说你这吃也吃了，该喝的也喝了，说说吧。
Baada ya yote yale yaliyojitokeza, basi ilibidi watoke out kidogo ili waweze kupiga story kidogo. Na binti alikuwa mpole sana, unajua tena amenaswa wana. Mwambia sasa, hebu nikuulize nikufanyie nini?
我捉奸啊！
Nilikuwa unajua natembea tembea tu sana, nikasema nije kuwatembelea. Yaani ulikuja kututembelea?
你我夏哥是清白的。
Mbona hatujakuelewa? Lakini au labda pengine unampenda kakaangu ni?
啊，你有什么好？
Unajua mimi kweli alikuwaga ni ajenti wangu huyu.
这 都狼狈成，
Akaniacha mimi akaenda kufanya kazi na mzee Song.
老实说，来，
Abu, hebu sema basi nini ambacho kilikuleta wewe?
说的就是实话。
Mimi ninachosema ni ukweli.
要
Unajua kuna mtu anakuwa na masiara mpaka hata akisema kitu cha ukweli unakuwa muamini.
偷拍，
Mwambia sasa basi kuna picha fulani nilikuwa nataka nikuoneshe. Picha gani?
你是说跟踪我的人是马可爱派来的？
Au sikuta umetumwa na Miss Ma nini? Akasema ndio nimetumwa na Miss Ma.
连
Na mimi sasa ndo nahusika kumsaidia yeye.
我就说嘛，他怎么可能进？
Lakini huyu mama naye anakuaga tu na masiara mara kwa mara. Basi katika mbwembwe hizo za hapa na pale,
你跟马可矛盾呢，确实挺让人绝望的。
bibi akawa ametulia.
哎，但你也不
Haya basi wakati wanapiga story akaanza kumuuliza hivi, ina maana mimi na wewe hatuwezi kuongea bila kubishana jamani?
这出轨的，
Mimi naona kila mara tu tunabishana.
要不然我戳死你！
Na wakati mwingine unanikera. Haya basi ndio hivyo, wamepiga msosi, utani utani wa hapa na pale. Hata ukiwasikiliza wewe mwenyewe unaweza usiwaelewe. Maana yake binti anachosema hakieleweki, alafu hataki kusema moja kwa moja nini kilichomtuma aende kwa kina Shayushin. Akamwambia hivi, wewe unataka kuniambia kweli ulikuja tu hivi hivi?
已经有什么？
Yani umekuja tu hivi hivi? Wewe kuna kitu lazima utakuwa nacho wewe. Akamwambia kitu gani?
驾照。
Hebu leseni yako niione.
踪我的？
Au labda pengine Miss Ma anataka kunitrack nini? Au anadhani mimi na cheat.
我最近表现得太冷漠了。
我一大早还在这儿，还在想陆真真昨晚说的话。这有什么好想的啊？你现在是宋天明的人，不盯你盯谁呀？
这绝对不是可爱的风格。
你别乱想了，这有空多想想宋天明跟那 PTV 的事吧。
PTV 的事情我已经查清楚了，PTV 是一个比较正经的公司，如果想查清楚宋，
Sasa mtazamaji, kuna kampuni inaitwa PTV. Hiyo PTV ni kampuni ambayo imekuwa ikifanya kazi ikionyesha kwamba inataka kuwa na ushirikiano na hii kampuni ya JR, I mean na hoteli ya JR Hotel.
好吧。
Lakini sasa muhusika ambaye yuko nyuma ya PTV hawajawahi kuonana naye face to face.
说宋天，
Kwa hiyo kuna baadhi ya ushahidi unaoonyesha kwamba hiyo PTV ni kampuni ambayo inafanya, yani ni kampuni inayomilikiwa na Mr. Song. Kwa hiyo wanataka pia kuithibitisha hiyo kwa kumtumia yule Guo Yu. Mipango imekuwa ikipangwa mara kwa mara na ni mipango mingi sana. Sasa Yang Li naye ni mtu wa masiara sana.
Nataka nitumie nguvu zangu zote nihakikishe kwamba niko tayari kwa lolote.
处理周旋。
Alafu kuwa makini na vitu vyako vingine unavyoongea ujue.
那行了，我知道了。
Basi sawa sawa, nimekuelewa. Sawa, hii ndio leseni yake.
开车的时候会有所顾。
Unatakiwa kuwa makini sana na Mr. Song bwana.
宋天明，
Bibi ana wasiwasi kinoma baada ya kuipata leseni yake.
我知道这并不是什么万全的办法，
Ingawa hii inaweza ikawa sio suluhu, lakini ngoja nijaribu.
因为我没做
Manake sasa ukiingia kwenye hatari, mimi sitajisikia vizuri.
一辈子的律师。
Nitajutia maisha yangu yote. Binti huku anamsaidia. Sasa kidogo kwenye email ya kijana kuna email iliingia.
我爸还给我
He, mbona hii ni email ya ni baba yupi? Kuna kitu akaona.
宋佳义，
Song Jiayi,
如若确认宋佳义死亡，
kifo cha Song Jiayi kimethibitishwa na atakayenufaika na hili ni mimi.
改为
Mbona sijaelewa? Inawezekana vipi? Song Jiayi? Da, haya sasa. Unaweza kuona wenzetu majina ya baba ndio yanatangulia, afu jina la muhusika ndio linafuata.
记错。
Kwa hiyo kama ni Michael Lukindo unasikia Lukindo Michael. Sasa mzee Song ni huyu hapa. Jia Yi mimi ndo nahisi tu inawezekana ni Shayushan kwa sababu hakumbuki hata jina lake.
喜 欢就多吃。
Lakini Yang Li anaendelea kula bata, mzee akiamini labda pengine huyu atakuwa mwanae. Kwa hiyo anatafuta namna namna hivi kidogo amzoee na nini, afu baadaye ampime DNA.
哎呀，
Sasa leo ni siku yetu bwana, tumetoka bwana.
今天是我生
Pata chakula, furahi bwana, enjoy.
日，一个人在家吃饭，所以
Unajua tena nimekualika hapa mahususi kabisa, nataka ufurahi.
那怎么办？我什么都没准备，那我就更不好意思了。
我不用，每年都过生日，每年都准备啊。
Unajua watu wengine wanafanya kazi mwaka mzima lakini wanapata muda wa kupumzika, wanatoka wanaenjoy na familia zao.
哎，你等着，我马上就来。
Hebu ngoja nakuja sasa hivi.
你去哪儿啊？
Sasa unaenda wapi tena? Kijana aliondoka pale mezani haraka haraka. Ni wapi alipoelekea? Mimi sijui, lakini tunaoneshwa jikoni hapa. Jikoni kuna nini kinachotokea?
哎，哥们儿，面好了没？
哎，好嘞，
谢谢，
Oya, hebu leta mayai yale. Alienda kusimamia mwenyewe dishi jikoni.
谢谢啊。
Asante sana, asante sana.
不客气啊。
Akachukua yale mayai akaondoka nayo.
来嘞！哎呦，您请。
什么呀？哇，哦，你是专门去给我煮面？
Kwa hiyo ulienda kunipikia?
长寿面是吧？
对，你尝尝啊。这蛋糕啊，我是没办法准备了，煮碗面还是挺随便的。
Mimi huwa napenda sana kupika chakula cha namna hii. Nimeonelea nipike ili kusudi uweze kuenjoy chakula changu.
啊，这些年你没少吃苦吧？
Unaonesha ulipitia maisha magumu sana kabla ya hapa.
哎，您趁热吃吧。
Ah, hapana, kula akiwa na moto basi. Sasa mzee anaamini huyu ni mtoto wake.
哎，对了，宋总，听说您之前在找，
Halafu Mr. Song, nilisikia kuwa unamtafuta mtoto wako.
对呀，
Ni kweli.
啊，有没？
Je, una habari zozote?
我想，
Nahisi kama nitakuwa nimeshampata.
可就怕他不跟我相认，
Isipokuwa na hofu kuwa basi mtoto wangu bado hajanitambua mimi kama ni baba yake. Kwa nini sasa hajakujua?
就是因为我。
Najua kuna sababu za yeye kupotea pia.
但我觉得吧，只要您啊没做什么伤天害理的事儿，
Sasa ikiwa unajua mtoto wako ni yupi na bado umenyamaza kimya, je, itakuwa nzuri kweli?
总 一天会相认的。
Sidhani kama itakuwa nzuri.
不说这个了，
Hebu tusiliongelee sana hilo.
说你想要，
Ulisema mara ya mwisho unahitaji shares za JR, si ndio?
不会吧？
Akacheka sana.
逮住了老爷子的心窝。
Kumbe huyu mzee sasa nimeingia kwenye moyo wake kwa kiwango hiki.
转了转了转了。
你
Sasa nitamwanzia wapi huyu mzee? Ameniuliza swali zito.
也感兴趣啊？
Basi huyu Mr. Song akamwambia, vipi unataka nikuweke kwenye management pia ya JR Hotel?
您真是太强，
Unajua hakika damu ni nzito kuliko maji.
经营酒店，
Kuiendesha hoteli kama ile si rahisi. Nafikiri si kitu poa ambacho si kitu rahisi kama unavyochukulia.
跟那
Lakini kwa kuwa umeeleza nia yako ya dhati, akasema hebu ngoja tusiongee sana kuhusiana na hayo mambo.
随便说说，我自己几斤几两。
Anambia mimi nilikuwa natania tu.
再说了，这次和您 又给我
Tusiliongelee sana. Kwa kuwa umenipandisha cheo mpaka sasa inatosha kabisa.
您了，所以那个事儿来报答您就足够了。
Tusilijadili sana kwa undani.
Hata hivyo kwa yale ulionifanyia mpaka sasa nafikiri sitakuwa na cha kulipa, maana yake umenifanyia mambo mazito sana.
放心啊，只要你肯干，
Basi nimekuelewa. Lakini vyovyote vile itakavyokuwa, chochote utakachopitia mimi nitakuwa nyuma yako.
明白。
Basi tugonge cheers.
祝您岁岁有今日，年年有今朝。我喝了。
Walipogonga cheers, leo kijana anakunywa wine nzuri sana ambayo hajawahi kuionja kabisa. Maana yake baba yake ni mtu wa juu. Sasa yeye baba anaamini huyo ndio mwanae. Haya, sijui siku atakuja kugundua ni tofauti itakuwaje.
马总，陈倩，马总，我在楼下看到了给您的蛋糕，我就给你拿上来了。
给我的。
Kuna hiki kitu kiliachwa pale chini kwa ajili yako ndo nimekuletea. Leo ni lini?
我也，反正我没收到杨丽给我的。
Mimi sijui. Lakini pia nafikiri kwa kuwa umepewa zawadi, hebu na mimi niandae zawadi ya kumpatia Yang Li. Unajua kuna wakati mtu unaweza ukaletewa kitu mpaka unauliza leo ni lini kwani? Maana yake unajua unaweza kukuta muda ni siku ya wanawake duniani, siku ya wababa, labda pengine ni anniversary ya kitu fulani. Wao umesahau, lakini kuna mtu amekumbuka, amekutengenezea zawadi ili kusudi ya kufurahishe moyo wako, ufurahi, ucheke, ufurahi, yani uenjoy. Ililetewa keki nzuri sana. Sasa hii keki jinsi ilivyo ni keki ambayo inafanana, ambapo mara ya mwisho wali celebrate pamoja akiwa na Xiao Shan, walikula keki ya namna hiyo hiyo. Keki inayofanana hivi hivi. Kwa hiyo keki imeletwa mpaka ofisini, na kitu pekee ambacho anakumbuka ni siku ambapo walikuwa wameketi pamoja yeye pamoja na Xiao Shan wakiwa wanakula keki ya namna hii. Sasa leo kaletewa keki lakini yuko peke yake. Kwa hiyo imempelekea memory ya mbali sana. Xiao Shin ni kijana ambaye ana akili nyingi sana. Yaani kuna namna wakati mwingine mapenzi huwa yanataka vitu vidogo vidogo tu jamani. Sio vitu hata vikubwa sana. Vitu vidogo vidogo tu.
都能知道。
Xiao Yu vipi?
是什么？
Nini kinaendelea? Nini kinaendelea kivipi?
雪了，
哎呀，
Unajua kila mtu sijui anaongelea hapa, kuna vitu vinaendelea hapa ndani.
得 参加。
Na sasa hata mimi pia sijui kama ni ukweli.
我不
Hebu sikiliza nikwambie.
都是资源。
Kwani nyie mbona mnaongea tu? Mmekuja hapa kujitolea au mmeajiriwa?
树立咱们酒店的正面形象。
Sisi tunatafakari jinsi gani na sisi tutatengeneza picha nzuri.
这种形式，
Hoteli yetu ipate hadhi, tupandishwe vyeo.
这次不是马。
Tusiongee vitu visivyokuwa na maana.
赵，
Tulikuwa tunamjadili Mr. Zhao. Mr. Zhao?
哎，不过你们说韩总要下任，
Nasikia Mr. Hani anataka kuacha kazi.
手会谁呢？
Lakini pia nimesikia kwamba atawekwa kuwa ndio kiongozi mkuu wa idara ya mawasiliano.
听说这献血是
Lakini pia nimesikia imetangazwa eti watu wote huku ndani inabidi tuende kwenye mambo ya blood drive kuchangia damu.
突然。
Mbona imekuwa ghafla sana?
昨天晚上你，
Jana usiku ulikuwa wapi brother Lee?
我 也听说，想跟谁？
Nimesikia hata mimi haukuwepo. Na pia nasikia ulitolewa dina.
哎，你昨天晚上
Haya, niambie jana usiku ulikuwa na nani? Taratibu, unaniumiza, unaniumiza bana.
是不是都？
Hapana, nimesikia hapa ulikuwa na nani jana usiku, ulitoka na nani? Hapana jamani, hukuelewa, hakutoka na mwanamke, alikuwa na Mr.
宋总，走，是人家，
Song. Si umesikia na wewe mwenyewe? Wewe hujui kama jana ilikuwa ni birthday ya Mr. Song?
你早说嘛！
Sasa ungesema haraka, unajua mpaka mimi nimepata woga, nikajua unanisaliti.
你
去去去，对呀。
Basi jamani, msigombane, msigombane, sawa eh?
哎，再说还有下个。
Brother Shia.
哦，对了，
Ngoja tumtafute Brother Shia pia. Tumpe taarifa. Wewe, hebu rudi basi. Haya mtazamaji, wakati mwingine utani utani wa hapa na pale na nini. Tukutane basi kwenye episode inayofuata, episode ya 80. Burudani inaendelea. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Na basi tamthilia hii inaitwa Love is Fate. Endelea kusalia nami, endelea kuburudika, endelea kufurahia.
强制献血。